Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Karibu katika Mastori na Official Rizma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. I'm Official Rizma, Liz wa mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Harmonize tayari ameachia albamu yake ikiwa ina tracks 20 mondani na tayari naona ishaanza kufanya maajabu. Siku ya jana baada ya kudrop na baada tu ya masaa machache akashare info kupitia Insta story yake akituonyesha albamu yake ya High School imeweza kushika nafasi ya kwanza katika mtandao wa Apple Music na ikiondoa ile albamu ya Alikiba ya Only One King. Sasa bwana, kama nilivyokuambia hii album ina tracks 20. Sasa nitakufanyia uchambuzi kidogo wa nyimbo katika hii album. Sasa kuna wimbo ambao unaitwa Dunia. Kitu ambacho ameweza kukielezea humo ndani ni maisha ambayo yanaendelea kila siku katika hii dunia yetu. Na kuna sehemu Harmonize anakuambia kwamba wanaoishi kwa imani misikitini na makanisani uwepo wao hauonekani, hali zao ziko taabani. Hivyo ulikuwepo wapi before kabla hujaja duniani? Nilikwambia hii ngoma inaelezea kwa asilimia kubwa maisha halisi, na kama hapa sehemu ambapo Harmonize anakuambia kwamba wanaoishi kwa imani misikitini, makanisani, uwepo wao hauonekani, hali zao ziko taabani. Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini watu ambao wanamcha Mungu na wenye imani wanakuwa na hali mbaya ya kipato, yani wanakuwa hawana uchumi mzuri kwa asilimia kubwa? Na vile vile kuishia tu hapo, Harmonize ameendelea na amesema kwamba hivi ulikuwepo wapi before kabla hujaja duniani? Mimi tu mwenyewe huwaga najiulizaga hili swali, hivi mimi Official Rizma nilikuwepo wapi kabla sijaja katika dunia hii? Na ninajua hata na wewe vile vile ulikuwa unajiuliza kwamba ulikuwepo wapi. Na vile vile kuna sehemu anasema kwamba tuombeane mwisho mwema, hakuna anayejua kesho. Ni mistari hiyo ambayo ipo kwenye wimbo huu hapo wa Dunia. Nilikwambia hii track imeweza kugusa reality life katika dunia hii hapa ya leo, kama wimbo ambavyo unaweza kuitwa Dunia. Na kuna track nyingine ambayo inaitwa Usia. Kuna kipengele anasema kwamba watoto wangu nyie, mimi baba yenu, nina nguvu sana hata ya kuua simba. Simba na makali yake yote, akimuona tembo anachimba, ila hainivimbishi kichwa. Kama za watu bwana, katika huu mstari wanavyosema, sio mimi lakini wanasema kwamba huu mstari Harmonize ameweza kumwimbia Diamond Platnumz, na kama unavyojua Diamond Platnumz yeye ndiyo anajiita Simba na Harmonize yeye anajiita Tembo. Ndio maana anasema watoto wangu nyie, mimi baba yenu, nina nguvu sana hata ya kuua simba. Simba na makali yake yote, akimuona tembo anachimba, ila hainivimbishi kichwa. Sasa bwana, na kuna mstari mwingine katika wimbo huu wa Usia, Harmonize tena ameweza kusema kwamba mwambieni huyo paka anayejiita chui, acha kudandia bifu, chanzo hukijui. Bwana, sisi hapa tunachojua Rayvanny ndiye mtu ambaye anajiita chui, na huu mstari ambavyo unasema kwamba mwambieni huyo paka anayejiita chui, acha kudandia bifu, chanzo hukijui. Watu wanasema kwamba hili bifu ni moja kwa moja limeenda kwa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ndio msanii ambaye anajiita chui kwa hapa wasanii ambao wanaimba Bongo Flava, kama vile tu Diamond anavyojiita Simba na kama tu vile vile Harmonize yeye anavyojiita Tembo, na vile vile ni kama tu vivyo hivyo wanavyosema, kama vile Rayvanny na yeye anavyojiita chui. Na mwisho wa hii track Harmonize amemalizia kusema usia wa tembo. Yes, hii ni track nyingine ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya High School. Sasa bwana, na kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Serious Love. Humo ndani bwana Harmonize ameweza kuelezea masuala mazima ya mahusiano, mtu kufeel happy pale akiwa na mpenzi wake. Na ukisikiliza vizuri kwenye hii ngoma kuna visound track vinasikika vya mahaba, na kama nilivyokuambia kwenye hii ngoma ya Serious Love Harmonize ameweza kuelezea Kuhusiana na mapenzi. Kuna wimbo mwingine unaitwa Always, ni miongoni pia za nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu ya High School. Na vile vile kwenye huu wimbo wa Always, Harmonize vile vile amezungumzia mapenzi. Na huu wimbo wa Always, miondoko ambayo imeweza kutumika kwenye wimbo huu ni Afrobeat, ndio miondoko ambao umeweza kutumika kwenye hii ngoma ya Always. Lakini vile vile bwana, kuna track inaitwa Why, Harmonize akiwa ameweza kumshirikisha star wa muziki kutoka nchini Ghana, namzungumzia Sarkodie. Na humo ndani Harmonize anamuuliza mpenzi wake, kwa nini unataka kuniacha baada ya changamoto za hapa na pale. Sasa mpenzi wake inaonekana zimemshinda hizo changamoto na anataka kuachana naye, ndio maana Harmonize anauliza why, cause bidada anataka ku move on. Na mwisho wa siku bwana, mwanamke huyo ana move on na kumwacha Harmonize peke yake, na Harmonize anabaki akilalamika akiuliza why, kwa nini? Yes. Lakini vile vile kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Turn Up, ni miongoni ya ngoma ambayo inapatikana humo ndani, ni ngoma ya birthday. Amezungumzia maisha na kumshukuru Mungu vile vile kwa kila kitu ambacho ameweza kukupatia ikiwemo why. Na vile vile track nyingine ambayo ipo kwenye hiyo albamu yake ya High School inaitwa Mtaji. Hii ni dedicate kwa Kajala. Humo ameweza kumzungumzia maisha ambayo aliweza kuishi yeye na mwanamama huyo, akielezea vile vile na sifa za Kajala Masanja. Mtaje, kama unakumbuka vile vile Harmonize alishawahi kutupatia kionjo cha huu wimbo wa Mtaje. Na kama nilivyokuambia, huu wimbo ulikuwa ni dedicate kwa Kajala Masanja, na humo ndani ameweza kuelezea sifa za Kajala Masanja, na wimbo huu vile vile unapatikana kwenye albamu yake ya High School. Mdomo ni track ambayo Harmonize anamsifia mpenzi wake, na hii ngoma ameweza kumshirikisha Ibra wa Konde Gang. Yes, yule first born wa Konde Gang Ibra ameweza kumshirikisha kwenye hii track ya Mdomo. Na vile vile Ibra na yeye pia anasikika kwenye hii ngoma akimsifia mpenzi wake, na kuna sehemu Harmonize anamsifia mpenzi wake kwa kutosikiliza mambo ya nje na kuamua kufocus na yeye. Kuna track nyingine inaitwa Influencer, ni ngoma ambayo Harmonize anaelezea kumsubiri mwanamke mzuri na aweze kumbadilisha. Na hii ngoma vile vile inahusiana na mapenzi, na ameweza kuelezea mwanamke aliyeweza kubadilisha maisha yake kutoka yule Harmonize wa mara ya kwanza mpaka Harmonize wa sasa hivi. Mood ni track nyingine ambayo inapatikana kwenye album ya Harmonize ya High School, akiwa ameweza kumshirikisha Maila Lay. Jina tu la hii ngoma linajielezea, inazungumzia mood, kuwa na mood nzuri na vibe la kutosha. Hii track inazungumzia masuala mazima ya furaha, na wale wanaopenda kubang wana, hii track inachezeka. So ni wimbo mzuri ambao unaweza ukakaa ukasikiliza, lakini vile vile ni wimbo mzuri kwa sababu unaweza ukacheza. Yes, kwa miondoko ambayo imeweza kutumika kwenye hii hapa ngoma. Na ngoma nyingine bwana inaitwa Single. Mwanzani ameweza kuelezea amechoka kuwa single, akisema kwamba ana pesa na ana kila kitu na sasa anahitaji kuwa kwenye mahusiano atulie. Yes, ameweza kuelezea humo katika wimbo ambao unaitwa Single, ambao vile vile unapatikana kwenye album ya High School. Track nyingine inaitwa What You Miss. Hii ni track ambayo inaelezea mahusiano ya mbali na wapenzi wanaulizana unamisi nini kutoka kwangu nikiwa mbali. Na humo ndani bwana, kwenye hii track ameweza kumshirikisha Angela kutoka Konde Gang, naye ameweza kuhusika kwenye hii hapa ngoma ambayo inaitwa What You Miss. Nimekuambia kwamba hii album ina tracks 20 humo ndani, lakini kuna tracks zingine zilikuwa zimeshatoka kama Teacher na Sandakalawe, na vile vile kuna wimbo wengine wa Soli ambao upo ndani ya hiyo album, wimbo ambao aliuimba kwenye ile live performance ukiwa ni dedicate kwa mkewe Sara, na humo ndani aliweza kumuomba msamaha kwa yote ambayo aliweza kutokea katika kile kipindi cha mahusiano yao. Bwana, mimi naomba tu niweze kuishia hapa siku ya leo. I think utakuwa umeweza kupata picha halisi ya hii album ya Harmonize ya High School. Sasa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.